Karibu Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika Rabaone TV, tumekutana tena mimi ni kijana Naso wa Rabaone TV, na leo tunakuja kuongelea kitu cha kuongeza thamani kwenye bidhaa yako au kwenye biashara yako. Maana unajua kwenye maisha ya sasa hivi ya ujasiriamali inatakiwa kwanza uwe mbunifu, uongeze thamani biashara yako, na yani uwe mtu sana wa kukaa chini na kufikiri biashara yako itaendaje ili ikienda sokoni mwingine haitakuwa kama nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa unaongeza thamani kwenye biashara, unaongeza yani akili inafanya kazi ili kuboresha biashara yako, kuongeza thamani na biashara hiyo na muonekano ambao utakuwa mzuri. Na leo hii nitakuja kuongelea mashine. Hii ni mashine ambayo ni mashine ya mkono, ambayo mashine hii inaweza kukuongezea thamani kwenye biashara yako au bidhaa yako kwa ufungaji wa bidhaa. Haijalishi ni bidhaa gani, unaweza ukafunga kwa kutumia mashine hii. Mashine hii inatumia salt tape. Walio wengi tunatumia salt tape tu, unachukua mkono unazungusha, lakini mashine hii inaweza kukusaidia sana kutumia bidhaa yako. Mashine hii kwanza ina ringi. Ina ringi. Ili ringi limekaa ni ringi kama nzito nzito fulani limekaa. Hiyo unapokuwa unafunga hivi, ili linaenda inakandamiza ile salt tape. Alafu pia lina meno. Haya meno haichukua, maana watu wengi tunachukua mkasi unakata ile salt tape au kiwembe au mti, lakini haya meno pale unapokuwa umefunga hivi, unapopindisha tu hivi inakata yenyewe. Kwa hiyo mashine hii hapo inaweza kaongeza thamani kwenye bidhaa yako na inaweza kaongeza thamani kwenye biashara yako, na inatumia salt tape. Unavisha salt tape afu unachukua una seti na baadaye unaanza tu kutumia hivi. Simple sana, mashine hii inafanya kazi hizo hapo. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa Rabaone TV, basi nitakuomba usubscribe, sambaza video kwa wengine, like na alika wengine tujumuike hapa Rabaone TV. Na twende tukaangalie jinsi utakavyoongeza thamani ya kufunga bidhaa yako na mashine hii hapa. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba alika ndugu jamaa na marafiki tukutane hapa Rabaone TV. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV, na nikualike tu kwamba hapa ndipo wajasiriamali wanapata vitu roho inapenda. Kwa hiyo hii ndio chimbo wa wajasiriamali Rabaone TV. Kaa na mimi hapa tukaangalie inavyofanya kazi mashine hii na ambavyo utakavyoongeza thamani na mashine hii hapa. So kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tuna mashine hii hapa na ringi ndo hili hapa jeusi, ili jeusi ndio ringi, na hii hapa ya aluminium au silver ni aluminium hii, sorry. Hii ya nani ndo yale meno unayaona jinsi yalivyokaa, ndo yale meno. Na hizi hapa ni vipini vya kushikia ile salt tape, na hii hapa ni duara ambalo linakaa ile salt tape, na hii ni nani ya kukandamiza salt tape. Kwa hiyo sasa unaweka salt tape yako hivi, unajaza hivi, unavuta ncha, unaiseti hapa kwenye hivi nani hivi viwili, inakuja moja kwa moja hadi kwenye ringi. Hii salt tape kwenye gundi ni huku, sio huku, sio huku chini, huku juu ndo kuna gundi. Kwa hiyo gundi inakaa chini ya hili ringi. Baada ya hapo sasa unachukua bidhaa yako yoyote ambayo unataka kuipanga au kuifunga unaiweka. Mimi leo nafunga sabuni hizi hapa, sabuni zangu za kuogea ndo ninazofunga. Hapo anafunga kwa dozen, nafunga kwa dozen ambao ni sabuni 12. Kwa hiyo napanga sabuni zangu vizuri kama unavyoona. Mtazamaji wa Rabaone TV, kwamba ukiwa na mashine hii unaweza kuongeza thamani ya bidhaa zako na ukajikuta unaweza kucompete na watu wowote waliopo sokoni. Kwanza bidhaa yako itakuwa ina transparent package, kwa hiyo kila mtu anaweza akaiona, lakini za wengine wanatumia box. Sasa box mule ndani hadi aje afungue, lakini bahati nzuri wana print siku hizi au siku zote wao wana print kwamba ndio unaona hii ni bidhaa fulani, lakini wewe kwanza inakupa nani kwamba ipo kwenye transparent package. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaiona, hata ukiseti ukiweka dukani inaonekana vizuri na sehemu zozote zile inaonekana vizuri. Hii ni kwamba unaweza usiwe na uwezo wa kutafuta vifungashio wa kuwa na nia kufunga vizuri, labda maboksi, maana maboksi ni gharama, lakini ukiwa tu na mashine hii au ukiwa na mashine hii na vikaratasi kama hivi hapa, hivi ni mifuko tu ya kawaida ambayo imeruhusiwa, mifuko tu ya kawaida. Kwa hiyo tuanze sasa kufunga bidhaa. Nachukua hii hapa, Unafunika hivi, unachukua hii unakuja unafunika huku. Ukishafunika hivi, kinachofuata sasa, ni mashine hii. Unachukua mashine yako unanatisha hivi. Unaponatisha hivi, hii ncha unailaza hivi, alafu unavuta tu moja kwa moja kama nilivyokuambia. Hii unashika hivi, alafu unaingiza mkono hivi, unavuta moja kwa moja kama unavyoona, unazungusha bidhaa yako. Kama ni ya kuzunguka, ila kama sio ni ya wewe mwenyewe hadi uzunguke, basi fanya hivyo ili uizunguke bidhaa hiyo upate kufunga. Kwa hiyo kama unavyoona ninavyofanya, ninapokandamiza mashine hii, maana kitu ambacho isingekuwa na ringi ningekandamiza hivi isingetembea, lakini kwa kuwa ina ringi, ukikandamiza tu ile ringi inatembea. Kwa hiyo nadhani unaona jinsi ninavyotembea nayo hapa. Kwa hiyo ringi hii inatembea, na inapotembea ringi hii ndio inapoenda kubana. Ukifika kama maeneo haya, maeneo umeshazunguka, unapinda kama unapinda hivi. Unapopinda hivi tayari umekata. So unaweza ukatengeneza vizuri, unatengeneza vizuri hapa, unaiseti bidhaa yako vizuri, huku unaangalia ikaeje, unaseti bidhaa yako. Nadhani unanifuata ninavyofanya. Hii ni kuongeza thamani kwenye bidhaa, na sisi wajasiriamali wadogo wadogo hatuna uwezo wa kununua maboksi, kutengenezesha maboksi, kubrandi brandi zetu nini. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuipa thamani bidhaa yetu, na hii yote ndio ile kuwa mbunifu kwenye biashara. Kuwa mbunifu kwenye biashara, unaipa biashara yako thamani. Unaanza tena kufunga kwa upande mwingine. Huu sasa ni unafunga kwa upande mwingine kama unavyoona, unazunguka unazunguka kwa hivi, unazunguka hadi juu hapo. Hapa juu pia una seti hapa, unaweza ukaiachia tu, haina shida. Unaiachia ili useti vizuri karatasi lako hapa. Unaseti vizuri kama ulivyo seti huko, unalaza hivi, alafu mashine yako inapita. Mashine hii ni ya mkono, haitumii umeme, ni ya mkono kabisa. Na kwenye viwanda, kama mmeshawahi, kama wewe unayenifuatilia umeshawahi kufika kwenye viwanda, mashine hizi zinatumika sana kupaki bidhaa, na zipo za umeme kabisa, za hivi za umeme, lakini hii hapa ni ya mkono. Nadhani unaona ninachoenda kukifanya. Yaani unahakikisha nahakikisha nimezungusha mashine hii, nimezunguka na mashine hii engo zote nne. So nahakikisha nimezunguka na mashine hizi engo zote nne. Unapoipindisha tu yenyewe inaacha imekata. Ni wewe sasa unaweza ukajaza jaza, lakini mimi napendaga tu nazunguka engo zote nne na kuwa nimemaliza. Kwa hiyo hadi hapa nilipofika tayari nimeshamaliza. Hadi hapa nimeshamaliza. Kwa hiyo unaona unajikuta umeipa thamani bidhaa yako. Umeipa thamani bidhaa yako, ambapo hapa unaweza ukaipeleka hata supermarket, unaweza ukaipeleka kwenye maduka ya kawaida ya mtaani, unaweza ukaipeleka sehemu yoyote. Kwanza inaonekana, hiyo ni cha kwanza. Inaonekana na mtu unapofika anaangalia, hey, Rabaone Ogea, Rabaone Ogea kiboko ba. So kwa hiyo unajikuta kwa muda mfupi tu unaweza ukafunga mzigo mkubwa na ukaupeleka sokoni au ukaingia tayari supermarkets au kwenye mabanda ya mtaani au sokoni, Na sehemu zozote zile, au kwenda unauza moja moja wewe binafsi kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kama utakifanya na kitaipa thamani sana biashara yako. Nadhani wewe mwenyewe unaiona jinsi bidhaa ilivyokaa. Yaani utakuta, yani unaona kama vile yani special kabisa, ni ambapo unaweza ukampa mtu yeyote na mtu yeyote akasema kwamba yes, hii ni bidhaa au hii ni product ambayo ni nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaipa thamani bidhaa yako, haijalishi ni bidhaa gani, bidhaa yoyote ile unaweza ukaipa. Ni wewe tu ukaa chini na kufikiria jinsi ya kuipa thamani.